العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، اللهم فهمنا ما ينفعنا
آمين.
وانفعنا بما علمنا وذكرنا كل ما نسينا.
آمين.
ثم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين آمين آمين. يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. إسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Ndugu zangu wanadarasa, leo tukiwa na mwendelezo wa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake kumeteremshwa kitabu hiki. Tunatumia fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali funga zetu,
آمين يا رب. آمين.
bali akubali na ibada nyingine zote tunazozifanya kwenye mwezi huu na tulizozifanya kabla ya hapo na tutakazozifanya baada ya hapo. Atujalie kuwa miongoni mwa waja wake wema.
آمين. آمين.
Amin. Naqulu wa min Allahi nastamidu al-auna. Leo tunaanzia aya ya 83 kama ilivyotangazwa na imamu wetu. Wa Ayuba, na mkumbuke Nabiyullahi Ayub. Msafu huu ni mwendelezo wa qasas, wa visa mbalimbali vilivyotajwa huko nyuma vya mitume tofauti tofauti. Wametajwa mitume kadhaa: wa Lutan idh atainahu hukman, wa Nuhan idh nada min qablu, wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi, wa li Sulaimana riha. Vimetajwa visa vya mitume tofauti tofauti huko nyuma kama ambavyo tayari nyinyi mmevipitia. Mnasaba wa aya za leo na zilizopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia mkusanyiko wa manabii zake, Nabii Ibrahimu, Nuhu, Lut, Daud, Suleiman, na yale yaliyowapata katika jukumu lao la ufikishaji dawa, mitihani tofauti tofauti. Basi hapa akatutajia kisa cha Nabiyullahi Ayub na ule mtihani uliompata na aina mbalimbali za mitihani kama vile magonjwa na mengineyo. Pia baada ya kisa cha Ayub akatutajia kisa cha Nabiyullahi Yunus. Kisha baada ya hapo akatutajia Nabiyullahi Zakaria, kisha akatutajia Nabiyullahi Isa. Yote hayo yalitajwa pamoja na taslia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni uliwazo, tunamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ili Mtume aweze kuwaiga mitume wenziwe pale anapopatwa na mitihani. Lakini kwetu sisi kuna ibra, kwetu Mazingatio. Visa vya mitume vinapotajwa katika Qur'ani, bali visa vyote vinavyotajwa katika Qur'ani sio kama visa vya pakua pakawa au visa vya ulela ulela. Maana yake unaambiwa hapo kuna jambo zuri katika kisa hicho, na wewe jipambe na hayo ili upate mazuri kama waliopata hao, au hapo kuna mambo mabaya yatakayotajwa, na wewe jiepushe na hayo mabaya ili yasikukute yaliyowakuta hao. Kwa tunapokwenda na visa huku tukizingatia ni kitu gani tunajifunza katika kisa hicho. Wa Ayuba, nakumbuka Nabiyullahi Ayub, kumbuke Ayubu, idh nada rabba, pale Nabiyullahi Ayub alipomwita Mwenyezi Mungu Mola wake mlezi kwa kusema anni massani dhurru, kwa hakika mimi nimefikwa na madhara, yamenipata mimi maradhi, yamenipata mimi madhara. Wa anta, na wewe Mwenyezi Mungu, arhamu arrahimin, ndiyo mwingi wa kurehemu, ndiyo mwenye kurehemu wale wenye kurehemu. Haya maneno yamekaa ya kawaida kabisa. Wa Ayuba, kumbuke Nabiyullahi Ayub, idh nada rabba, pale alipomwita Mwenyezi Mungu Mola wake. Ayubu hakutangaza ugonjwa wake, hakutangaza shida yake, bali alimwambia tu Mungu, nimefikwa na maradhi ambayo wewe unayajua na hapana mwenye uwezo wa kunihurumia ila wewe. Alafu akamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kinachostahili kufanyiwa afanyiwe. Usisahau kwamba na sisi huwa tunaomba, tunamwambia taarifu halana wala yakhfa shay'un min amrina hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Inatosha sisi kwa tunanyanyua mikono tunakuomba, ya Rabbi, mimi wanangu leo hawatokula, ya Rabbi mimi vipi. La, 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 imetosha vile unavyoijua hali yetu, wewe utaona nini kinachofaa sisi kupewa. Uombaji wa unyenyekevu aliuonesha Nabiyullah Ayub. Wanachuoni wa historia wanatuambia Nabiyullah aliumwa miaka mingi Ayub, mpaka wakawa wanamcheza shere na kumfanyia utani wa kijinga watu wake. Hapo ndo akaamua kunyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakunyanyua tu mikono kumuomba Mungu kwa sababu ya hili tatizo alilokuwa nalo, bali alimuomba Mwenyezi Mungu amuondolee tatizo baada ya kuwa watu wake wamemcheza shere. Lakini sambamba na hayo wanayoyasema, kuna visa vya kutengeneza vinaambatana kwamba Ayubu aliumwa hakukubaki kiungo kizima katika mwili wake ila ulimi wake tu na moyo wake. Maneno hayakubaliki. Sababu mitume katika ukamilifu wao huwa hawaumwi al-amradhu al-munaffira, magonjwa yanayowafanya watu wawakimbie. Ili mtume awe mkamilifu hafikwi na al-amrad al-munaffira. Nasi tunaambiwa katika visa vile vya kutengeneza kwamba Ayubu aliumwa mpaka akatengwa, akawa anakaa jalalani, anatoka funza na wadudu mwili wake wote, hakuna kizima ila ulimi wake tu, akimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fihi shay'un min almubalagha, ndani ya hili kuna mubalagha, kuna kunozea, kuvuka kiwango katika kueleza maradhi ya Nabiyullahi Ayub. Naam, Ayub aliumwa, naam, lakini sio maradhi ambayo mpaka watu wakawa wanamkimbia. Mitume hawaumwi al-amradhu al-munaffira, isipokuwa kisa kimeelezwa na kikatiwa kitu kinachoitwa Israiliyat. Kuna mambo mengine baada ya Mayahudi kusoma kitabu chetu, halafu wakatengeneza wao wanaoyataka, wakatumbukiza katika ukweli, wakaweka sumu fi dasami, wameweka sumu ndani ya mnofu, kwa hali ambayo ukija tu unaona huu mnofu unakula, kumbe ndani yake umekula na sumu itakayokuumiza. Mnofu, naam, Qur'ani tukufu, tafsiri ya Qur'ani, visa vya mitume, mnofu ndani yake wameingiza kitu kitakachoharibu Itikadi ya kwako wewe na mimi. Ipi? Katika itikadi sahihi ni kuamini kwamba mitume hawaumi magonjwa ambayo yatawapelekea watu wawakimbie na kuwatenga. Tunasoma katika akida. Halafu unakuja kisa cha Ayubu, unaambiwa aliumwa mpaka jamii yake yote ikamtenga, akakaa pembeni. Ni tayari hapo ameingiza sumu ndani ya mnofu. Ukweli wa mambo, Ayubu aliumwa, naam, muda mrefu, naam, ni kweli, lakini kwamba mpaka watu wakamtenga hawataki hata kumwona, hii ndani yake kuna mubalagha. Wa Ayuba, mkumbuke Nabiyullah Ayub, idh nada rabba, pale alipomwita Mwenyezi Mungu Mola wake na kumuomba kwa unyenyekevu. Maombi yake alitaja lile tatizo lake, anni, kwa hakika mimi, masani ya dhurru, nimefikwa na madhara, nimefikwa na maradhi, kwa hali ambayo wewe ya Rabbi unayajua vilivyo, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwenye kurehemu, na wewe ndio mwenye huruma kwa waja wako. Kwa kulalamika vile Ayubu na kuelekeza maradhi yake yale kwamba kwa Mwenyezi Mungu anamuomba Mungu amhurumie, Allah anasema fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Halafu fakashafna ma bihi min dhurrin, kashafna, tukamuondolea ma bihi, kile alichokuwa nacho, min dhurrin, miongoni mwa maradhi, yale maradhi aliyokuwa nayo tukamuondolea. Fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake aliyoyaomba. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondolea yale maradhi aliyokuwa nayo. Badala yake wa atainahu ahlahu, na tukamrudishia, tukampa familia yake, mke wake, wa mithlahu ma'ahu, pamoja nao wengine wanaofanana na wale. Ayub katika kipindi kile mitihani aliyokutwa nayo sambamba na ugonjwa, lakini pia familia yake imefariki. Ayubu alikuwa na watoto wanamume na watoto wanawake, bighadhi nadhari an adadihim, achilia mbali ile idadi inayotajwa kama walikuwa watoto 7 wanamume na watoto 7 wanawake, lakini walikufa wote, hakubaki na mtoto hata mmoja. Na mkewe akafikia kipindi akawa tayari ameona hapana, huyu tena ishakuwa mtihani kwangu mimi. Mungu akasema wa ataina, kwanza tumemuondolea yale maradhi, fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondolea ma bihi, kile kilichokuwepo kwake yeye alichokuwa nacho, min dhurrin, miongoni mwa magonjwa, tukamuondolea ule ugonjwa aliokuwa nao. Alafu watu wake wamefariki, watoto wake wamefariki. Wa atainahu ahlahu, na tukampa familia yake, wa mithlahu, na pamoja nao wengine mfano wao, wa mithlahu ma'ahu, na pamoja na wale tulimpa wengine kama wale. Neno hili limepelekea baadhi ya wanachuoni wamefasiri kwamba wale watoto wa Ayubu walirudishiwa uhai. Sababu Mungu anasemaje? Wa atainahu ahlahu, tukamrudishia familia yake, tukampa familia yake. Wasema Mungu aliwapa uhai wale watoto wote na wakaishi na baba yao. Maneno ambayo pia katika Israiliyat, sababu mtu akifa halafu kufufuka kurudi tena kwenye uhai, ili ilikuwa kwa nani? Kwa Nabiiullah Isa ndio alipewa miujiza ile peke yake, wa uhyi mauta biidhnillah. Lakini mtu kuwa alikufa akafufuka akarudi tena duniani anaishi, ili ilitokea kule. Lakini Ayubu kilitokea nini? Allah alimruzuku yule mama akapata watoto wengine idadi kama ile na mfano wa wale. Wa atainahu, na tukampa Ayubu, tukamrudishia ahlahu, familia yake. Kama alikuwa na watoto watatu wakarudi watatu. Wa mithlahum ma'ahum, na pamoja hao watatu wengine kama hao. Kwa hiyo ilibidi awe na wangapi? Awe na sita. Kama alikuwa na 7 akawa na 14. Kama alikuwa na 14 atakuwa na 40 na 28. Wa atainahu, na tukampa Ayubu ahlahu, familia yake, tukamrudishia familia yake. Wa mithlahu, pamoja na hao, wa mithlahu ma'ahum, na mfano wa hao pamoja nao.
Mkewe akarudi na watoto akapata kiasi kinachofanana na kile na mara mbili yake. Haya yote tuliyofanya rahmatan min indina, kwa fadla zitokazo kwetu sisi. Mungu alimpa tu kwa fadhila zake, kwa rehema yake na huruma yake, aliamua amrudishie Ayubu watoto wake, rahmatan min indina. Lakini pia wa dhikra lilabidin, na iwe ni ukumbusho kwa wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeyote ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu akitingwa na jambo, akilielekeza kweli kwa nia safi kwa Mungu, tumekukutulia kisa cha Ayubu ili iwe ni ukumbusho kwamba na nyinyi mkipatwa na matatizo yarudisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndio kwenye ufumbuzi wa kweli. Tulimpa Ayubu rahmatan min indina, kwanza kwa huruma tu itokayo kwetu sisi. Mungu mwenyewe kwa huruma yake aliamua kumpa watoto wake Ayubu wengine mfano wa wale, lakini wa dhikra, na alifanya vile kwa ajili ya ukumbusho liman lilabidina, kwa wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Uislamu, kama nasi tunamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, tunatakiwa tunaposoma kisa kama hiki. Ayubu alipatwa na mitihani kadhaa, miongoni mwa hiyo alifiwa na watoto wake wote, miongoni mwa hiyo mke wake alikuwa tayari kwa ajili ya kumtenga, miongoni mwa hiyo alipata maradhi, lakini alipoamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kunyenyekea, Mungu alimuondoshea maradhi aliyokuwa nayo, mkewe akamrudishia katika utaratibu wake, akawa mwema tena, watoto Mungu akamruzuku wengine. Na mimi na wewe tukikumbwa na matatizo, tukielekea kweli kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatutengenezea hali zetu, kile kilichotuponyoka na kutuondoka Allah ataturudishia. Familia zetu ambazo zimekwenda kombo Allah atazitengeneza, zitakaa katika utaratibu. Wa Ismaila, yale yale pia, nakumbuka kisa, mkumbuke Nabiyullahi Ismail. Ismail mtoto wa Ibrahim. Wa Idrisa, na umkumbuke Nabiyullahi Idris. Wa Dhulkifli, na umkumbuke pia Dhulkifli. Wote hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullun, kila mmoja kati ya hao, mina sabirina, alikuwa ni miongoni mwa wenye subira. Kullun, kama tungekuwa darasani kule kwenye ubao na kadha, kullun mina sabirin, kila mmoja kati yao. Tanwini ya kullun tanwinu iwadun an kalima, tanwini ambayo ipo pale imewekwa kwa niaba ya neno lililoondolewa. Tanwini kuna moja iwadun an jumla, na hii inaingia kwenye neno idh. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandhurun, idhin wailun yawma idhin lilmukaththibin. Unapokuta kuna neno idh ikatiwa kisrataini pale idhin, hiyo inaashiria kuna sentensi limeondolewa, nafasi yake imewekwa hiyo tanwini. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandhurun, wa antum hina idh balaghat arruhu alhulqum tandhurun, ikaondolewa hii yote ikawekwa idhin nafasi yake tanwini. Ya kwanza iwadan an madha an ya pili inakuwa iwadan anil kalima, tanwini inawekwa badala ya neno lililoondolewa. Kuna neno limeondolewa moja tu, kwa hiyo mwanzo sentensi nzima hapa neno moja liliondolewa, nafasi yake inawekwa tanwini, na hii inaingia kwenye neno kullu na neno ba'd, ile inaingia kwenye neno idh, na hapa inaingia kwenye neno kullu au ba'd. Msemaji mmoja mwenye hikima anasema dayantu arwa waduyunu tuqda famatalat ba'dan wa addat ba'dan, nilimkopesha Arwa waduyunu tuqda, na madeni huwa yanalipwa. Arwa famatalat ba'dan, akachelewesha kulipa baadhi ya deni, wa addat ba'dan, na akatekeleza kwa wakati baadhi ya deni. Asili ya maneno famatalat ba'da daini wa addat ba'da daini, ikaondolewa hii addaini, nafasi yake ikawekwa tanwini, ba'dan, famatalat ba'dan wa addat ba'dan. Na hiyo ndio ilisoma pia kwenye kullu hapa. Kullun ay kullu wahidin min as-sabirin, kila mmoja miongoni mwao alikuwa ni miongoni mwa wenye subira. Na ya tatu, tanwini kuu ni ile inayoingia inayokaa kwa niaba ya herufi iliyoondolewa. Kuna herufi Rawin, da'in, jarin, asili yake jari, dai, rawi, qadhi. Ile yeye inaondolewa, nafasi yake inawekwa tanwini. Allah anasema faman khafa min musin janafan au ithman. Musin asili yake au sa yusi, ismu fa'il inakuwa musi, kwa kuondolewa ile yeye, nafasi yake imewekwa tanwini. Hizi ndo tanwini madha, iwadan an jumla, iwadan an kalima na iwadan an alharf. Iliyo mbele yetu ni iwadan an madha, an jumla, an kalima, afwan, au kalima. Wa Ismaila, mkumbuke Nabiyullah Ismaila. Wa Idrisa, mkumbuke Nabiyullah Idris. Wa Dhulkifli, mkumbuke Nabiyullah Dhulkifli. Kullun, kila mmoja kati yao, mina sabirin, miongoni mwa wenye subira. Kwa kuondoa ile kullu wahidin, ile wahid imeondolewa, imekwisha neno tanwini iliyoko pale. Waadkhalnahum fi rahmatina, na wote hao tukawaingiza katika rehema zetu, katika fadhila zetu. Innahum min as-salihina, innahum, kwa hakika hao, min as-salihina, ni miongoni mwa watu wema. Kuna swali ambalo lazima lipige vichwani mwetu, watu wema ndio kina nani? Watu wema ndio kina nani? Nabiyullah Yusuf akisema kule, rabb qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatir as-samawati wal ard tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki. Mwisho wa dua yake tawaffani musliman, nipe umauti hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni, na siku ya kiyama niambatanishe mina salihina, miongoni mwa watu wema. Ndio kina nani hao? Mpaka Nabii Yusuf yeye naye anaomba awe katika watu wema. Na huyu pia Allah hapa anatuambia innahum, kwa hakika hao niliowataja mina salihina, ni miongoni mwa watu wema. Na sisi, mimi na wewe pia tufanye mazuri ili siku ya kiyama tuwe pamoja na watu wema. Ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Tuwe miongoni mwa manabii na miongoni mwa watu wema. Ndio kina nani hao watu wema? Kwa hawa Mungu kawataja, anatuambia innahum mina salihin, hakika hao miongoni mwa watu wema. Kwa kuna haja ya kujikita ili kumuomba Mwenyezi Mungu na sisi atufanye miongoni mwa watu wema, watu ambao hata Nabiiullah Yusufu anaomba Mungu siku ya Kiyama amwambatanishe kuwa miongoni mwa watu wema. Wadhannuni, na mkumbuke Nabiiullah Yunus. Dhannun, neno nun, nun, nun ni hut, nun ni nini? Ni hut, waznan wa maana. Hut, samaki. Kule Mungu akatuambia wala takun kasahibi lhuti, usiwe kama sahibu lhuti. Nani sahibu lhuti? Yunus ibn Matta. Na hapa anatuambia mkumbuke Dhannun, ile sahibu nun. Dha hii ni katika ile asmabu khamsa au asmabu sita. Wa Dhannun, yani wadhkur sahiba nuni, mkumbuke Yunus sahibu nun. Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam, Allah alimtuma katika maeneo ya Iraq kwa sasa, maeneo ya Iraq kwa sasa, lakini hasa hasa mkoa wa Mosul, katika mkoa wa Mosul. Lakini hapo kwenye mkoa wa Mosul kwenye maeneo yanayojulikana kama Nainawi au Ninawi, Ninawi au Nainawi, pale ndipo Yunus alipopelekwa, kama vile Muhammad amezaliwa kwa sasa maeneo ya Saudi Arabia kwa sasa, eh? Lakini hasa hasa kwenye mkoa wa Makka, ndio hivyo, na yeye pia alizaliwa kwa sasa katika maeneo ya Iraq, hasa hasa kwenye mkoa wa Mosul. Utume wake alipelekwa kwenye maeneo ya Nainawi au Ninawi. Sifa ya watu wa Nainawi au Ninawi, wabishi, wakaidi, wagumu kutoa chochote hao kuliko unavyodhania wewe. Yunus amepelekwa pale, anaishi, anafanya dawa, kila.
Anachokisema yeye anasema kingine na watu wake wanasema fanyeni, hawafanyi, acheni, wanafanya, toeni, wanagoma. Aliishi pale ule ubinadamu ukamjia kwamba mimi nafanya haya kwa maslahi yao, halafu wao wananiletea mimi mambo ya kijinga. Akatoka kaenda kwenye ufukwe wa bahari, ikaja jahazi likampakia Yunus, yeye na waliomfuata wakaondoka. Njiani kile chombo kikakumbwa na dharuba, ponya ponya ya kuzama, wakapiga kura. Humu inaonekana katika msafara wetu kuna mtumwa aliyekimbia kwa bwana wake, kuna mtumwa aliyekimbia kwa bwana wake. Tutapiga kura, inayomwangukia ndio huyo huyo. Wakapiga kura, ikamtokea Yunus. Yunus wanamjua mtume wa Mungu, wanaangaliana, mtume wa Mungu tena akatoroka kwa bwana wake. Wakarudia mara ya pili kupiga kura, imemwangukia tena. Kama vile hawataki kuamini, wakarudia mara ya tatu, ikamtokea tena. Basi yeye mwenyewe akajitosa mwenyewe kwenye bahari. Alipofika kwenye bahari, akakutana na hut, akakutana na nun, samaki. Samaki akambeza Yunus, akakaa katika tumbo la samaki kwa muda aliokadiria Mwenyezi Mungu kupanga. Alipokuwa mule kwenye tumbo la samaki akakumbuka, hakufa mule kwenye tumbo la samaki. Kumbuka kule akamkumbusha Allah, akaleta tasbihi, akaleta dhikri, zikawa ndio sababu ya kufanyaje, ya kuokolewa kwake. Ndio haya yanayosema hapa, wadhanuni, na ukumbuke sahibu hut. Tumesema nun ni nini? Ni hut, waznan wa maana. Kule nun wazni wake na huo hut wazni wake, na jamu yake inakuwa hitanu, ninanu, waznan wa maana. Sawa, maana yake ni samaki. Alikuwa samaki gani? Hiyo kesi nyingine, yondani, chewa, alikuwa samaki gani? Lakini ni samaki. Mkumbuke sahibu lhuti, sahibu nun, idh dhahaba mughadiban, pale alipoondoka hali ya kuwa amekasirishwa na watu wake. Mughadiban, hali ya kuwa amekasirishwa na watu wake. Kaondoka pale sehemu alipopangiwa kufanya dawa, kaondoka hali ya kuwa amekasirishwa na watu wake. Fadhanna, akadhania an lan naqdira alayhi, kwamba hatutofanya dhiki, hatutoyafinya maisha yake, hatutomwadhibu, sio hatutomweza. An lan naqdira, an lan nudayiqa alayhi, an lan naqdira, kwamba hatutomwadhibu au hatutompa dhiki katika maisha yake. Ndivyo alivyodhania hivi. Fanada fi dhulumati, hatimaye akamezwa na samaki, akawa katika tumbo la samaki. Fanada, akaita, akapiga kelele, fi dhulumati, akiwa katika viza. Kiza cha kwanza tukio lilikuwa usiku, kiza cha pili chini ya bahari, kiza cha tatu ndani ya tumbo la samaki. Fanada, akamuita Mwenyezi Mungu, akatoa ulingano, fi dhulumati, akiwa katika viza, kwa kusema la ilaha illa anta, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe tu Mwenyezi Mungu. Subhanaka, utakasifu ni wako. Inni, mimi Yunusu, kuntu min adh-dhalimin, nilikuwa miongoni mwa waliojidhulumu wenyewe. Yunus kakumbuka kwamba mimi nilipangiwa kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, na hatimaye Mungu hajaniambia niondoke, nikafanyaje? Nikaondoka bila ya kutoa taarifa, nimejidhulumu mwenyewe. Dhulma ni kitu kukiweka mahala pasipokuwa pake. Kwa nimeondoka, huu mtihani umenikuta kwa sababu ile. Nini tafsiri ya maneno haya? Inawezekana wewe ukawa ustadhi wa madrasa umepelekwa kijijini, nenda hapa ukafundishe, lakini pale ulipokaa ukaona mazingira magumu, pengine posho haitoki, mshahara hauji, ufumbuzi unafunga vyombo vyako unaondoka. Ukiondoka yatakukuta, kwa sababu Yunus alipangiwa kituo cha kazi, akaondoka bila ya kutoa taarifa kwa yule aliyompangia kazi pale, hatimaye yakamkuta yale. Tafsiri yake na wewe ukipangiwa kituo cha kazi sehemu, ukiwa imamu wa msikiti, ukiwa mwalimu wa madrasa, mwalimu wa shule, mkuu wa wilaya, mkuu, afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, ukipangiwa kazi sehemu usiondoke bila Maelekezo kutoka kwa aliyekupangia kazi. Ukiondoka yatakukuta ya kukukuta. Yunus alipangiwa kazi wapi? Katika eneo la Nainawi au Ninawi. Watu wake wakorofi, watu wake hawako tayari kusikiliza maelekezo, akaona afanyeje? Aondoke bila kumwambia Mwenyezi Mungu aliyompangia kazi pale. Hatimaye naye njiani huko yakamkuta yaliyomkuta. Tunachojifunza, ukipangiwa kazi sehemu na bosi wako na mkuu wako, usiondoke bila ya taarifa. Hata kama kuna magumu vipi, rejesha taarifa kwanza, halafu ndio ufunge safari kuondoka. Ukiondoka bila ya taarifa, inawezekana yakakukuta ya kukukuta, halafu ukakosa wa kumlaumu. Yunus aliondoka kaingia kwenye chombo, kwa sababu ni kaudhiwa na watu wa pale. Na wewe inawezekana watu wa maeneo hapo, inawezekana washirikina kweli wakakoroga na ukarogeka. Watu wa hapo inawezekana hawakupi posho yako, utaishi vipi? Lakini fata taratibu, usiondoke bila ya maelekezo. Ukiondoka bila ya maelekezo, inawezekana yakakuta. Wadhannuni, nun maana yake tumesema samaki, na mkumbuke sahibu lhuti idh nada rabbahu, afwan, idh dhahaba mughadiban, pale alipoondoka kwenye eneo lake la kazi hali ya kuwa amekasirishwa. Fanada fadhanna, akadhania kwa kuondoka vile, an lan naqdira alayhi, kwamba hatutoyafanya tabu maisha yake au hatutomwadhibu, na hatimaye kayafanya ya tabu maisha yake. Anaishi katika tumbo la samaki, anaishi katika tumbo la samaki, samaki yaliyo mzima, anatembea katika maisha yake ya kawaida. Fanada fi dhulumat, akatoa ulingano, akamuita Mwenyezi Mungu, akapiga kelele akiwa katika visa, kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki. An, kwa kusema an hii wanaita anil mufassira, an almufassira, an inayotafsiri ule ulingano wenyewe, ule ujumbe wenyewe. An nazo ziko kubwa tatu. Moja, an nasiba, an inayonasibisha ile tuliozoea sisi madrasa, uridu an adhhaba ila alkhala, an ile inayoingia kwenye fi'l mudhari na kuifanya mudhari kuwa mansubu, inaitwa an nasiba. Ya pili tulionayo hapa anil mufassira, an inayotafsiri ule ujumbe husika. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, tulimpeleka Nuhu aende kwa watu wake. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, Mungu anasema kwa hakika tulimpeleka Nuhu aende kwa watu wake. An andhir, tukamwambia, tulimpeleka ujumbe aliyokwenda nao ni nini? Andhir qaumaka. Ile an inatafsiri ujumbe aliopewa Yusufu na Nuhu unaokuja hapo mbele, inaitwa an almufassira. Walaqad khalaqna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taghut. Kwa hakika tumepeleka katika kila taifa, tumepeleka mtume fulani. An tumempeleka mtume, kazi yake kawaambie mwabuduni Mwenyezi Mungu na jiepusheni na sheitani. An hii inaitwa an almufassira. Na an ya tatu an mukhaffafatun min athqila, an mukhaffafatun min athqila, asili yake ilikuwa anna, halafu imefanywa takhfifi ikawa an. Alima an sayakunu minkum marda, alima an sayakunu minkum marda, asili yake alima annahu sayakunu minkum marda. An gani hiyo? An almukhaffafatu min athqila. Kwa katika hizi tatu an iliyo mbele yenu ni an almufassira. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kwa ujumbe unaobebwa hapa kwetu sisi katika visa vya mitume, Allah anakusaliti watu wakakupangia kazi sehemu. Umepangiwa wewe ni imamu wa msikiti wa Kibaka, hata mshahara kuchelewa, usiondoke, usiondoke. Utaka kuondoka, yule aliyokupangia kazi rudi kwake kwanza, bwana, pale mimi pamenishinda, utaishi maisha mazuri. Lakini kama pamekushinda halafu unaondoka, yatakukuta ya kukukuta, kwa sababu Yunus aliondoka bila kutoa taarifa kwa aliyomtuma Allah. Alipo.
Visa hivi sio kama vya kaukwa na kawa, bali ni visa vinavyokuwa ndani yake kuna laqad kana fi qasasihim ibra, ndani yake kunakuwa na mazingatio. Yunus alipoondoka hatimaye akajijua kwamba amekosea, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuokoe na mitihani ile, kwa sababu yeye amejidhulumu mwenyewe. Allah anasema fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake, alafu wanajainahu min alghammi, na tukamuokoa kutokana na yale matatizo. Wakadhalika, na kama tulivyomuokoa Yunus, nunji almu'minin, ndivyo tunavyowaokoa waumini wote. Wanachuoni wanakwambia hawezi kusema mtu mwenye matatizo, msongo wa mawazo, maneno haya aliyoyasema Yunus, ila Mungu atampa faraja kwenye hilo alilokuwa nalo. Yepi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukikumbwa na msongo wa mawazo, ukikumbwa na matatizo, halafu ukakosa njia wewe kibinadamu ya kutatua matatizo yale, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarajia kwamba mimi kuna makosa niliyoyafanya, ndio maana nimepatwa na matatizo haya. Hatimaye muombe Mwenyezi Mungu akuondolee kwa kusoma dua ya nani? Ya Nabiullahi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukiyafanya hayo, Mungu anasema fastajabna lahu, Yunus tukamkubalia yale maombi yake. Haitoshi, bali wanajainahu min algham, tukamuokoa kutokana na yale matatizo. Wakadhalika, na hivyo hivyo tulivyomfanyia Yunus, nunji almu'minin, ndivyo tunavyowaokoa waumini. Kwa kila muumini akisoma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa kutokana na hayo matatizo aliyokuwa nayo. Kadhalika nunji almu'minin. Wa Zakaria, namkumbuke Nabiyullahi Zakaria,
إذ ناداه ربه.
idh nada rabbahu, pale naye alipomwita Mwenyezi Mungu Mola wake kwa kusema rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, la tadharni fardan, usiniache mpweke, wa anta khairul warithin, hali ya kuwa wewe ndio mbora wa warithi. Nabiyullahi Zakaria alikuwa na mkewe miaka wameishi, Allah hakumruzuku mtoto miaka, Allah hakumpa mtoto mpaka amefika kipindi kile cha kibinadamu kwamba huyu tena hapati mtoto. Watu wanasema alifika miaka 120 hajapata mtoto na mke wake naye pia alikuwa tasa toka wakaoana mpaka na miaka 98, na wengine wanasema 93, bado pia na yeye hajapata mtoto. Kwa huyu ana miaka 120, huyu ana miaka 90 na hawajapata mtoto. Kibinadamu matarajio yako ya kupata mtoto, wamepoteza matarajio kwa bahati Bi Hanna binti Faqud akapata mtoto, mke wa mzee Imran. Mzee Imran mke wake anaitwa Hanna bintu Faqud, wenzetu wanamuita Hana. Alipata mtoto, aliruzukiwa mtoto. Hanna ni mke wa Imran. Hanna na Imran wamepata mtoto, jina lake anaitwa Maryam. Maryam ndio mama wa Isa, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Mama yake Isa ni Maryam, bibi yake Isa mzaa mama anaitwa Hanna bintu Faqud. Babu yake Isa mzaa mama anaitwa Imran. Mzee Imran amefariki hali ya kuwa mke wake mjamzito, mama Maryam, mama Hanna. Imefikia kipindi Hanna cha kujifungua. Hanna akajifungua mtoto, akamvisha matambaa, akampeleka msikitini Baitul Maqdis. Akawakuta pale wanachuoni wa Kiyahudi wako pale na maisha yao mengine wanaendelea. Akawakabidhi, akasema, jamani, mimi niliweka nadhiri nikipata mtoto nitamfanya muhawara, wakfu, nitamuweka msikitini ahudumie msikiti, amtumikie Mungu. Inni nadhartu ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Lakini alipomzaa alilalamika mwambia, rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi, mimi nimemzaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, hali ya kuwa Mungu anajua kile alichokizaa, na Mungu anajua walaisa dhakar kal untha, na hakuwa huyu mwanamke aliyo Mwanamume aliyomtaka yeye sawa sawa na huyu mwanamke aliyompata, huyu bora zaidi kuliko huyo mwanamume. Wa inni samaituha Maryama, mimi binti yangu nikamwita Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani ar-rajim, namlinda huyu kwako wewe, yeye na kizazi chake, wa dhurriyataha, namlinda kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Hanna kamchukua binti yake Maryam kampeleka msikitini. Mzee Imran alikuwa kiongozi wa wale Mayahudi pale. Hatimaye kila mmoja katika wale viongozi wa Kiyahudi wanachuoni walio pale wanataka, kila mmoja anataka yeye ndio amlee Maryam, jambo ambalo haliwezekani mtoto mmoja akalelewe katika majumba yote. Mwishowe wakapiga kura, nani atakayemlea Maryam? Mungu anamwambia mtume wake, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama, wewe hukuwepo Muhammad kipindi walipokuwa wakipiga kura ni nani atakayemlea Maryam. Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, na wewe hukuwepo kipindi wanahasimiana na kugombana, kila jambo zuri ufanye wewe tu bwana, huyu zamu yangu. Wewe hukuwepo Muhammad, lakini nakusimulia hizi habari zao. Maryam kawekwa msikitini, wale kura zikamwangukia mlee nani? Amlee Zakaria. Zakaria katika kumlea kwake Maryam, wali Allah, waliya tu mama Maryam ni walii wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Katika malezi yake kamlea vizuri, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Hatimaye Maryam alipofikia ukubwa kidogo, akakaa miharabuni, ndipo alipowekwa akiwa analelewa na Zakaria. Zakaria peke yake ndo alikuwa akimpelekea chakula kule, ndo alikuwa akimpelekea kinywaji. Baada ya hapo, siku Zakaria anaingia kule, anakuta kuna riziki imewekwa, kuna chakula kimewekwa. Anajiuliza, mimi sijaleta chakula, aliyoleta huku nani? Na hii pia kama tungekuwa tuko kwenye somo hili, hapa kuna malezi. Usikubali binti yako anarudi nyumbani na abaya jipya, hujui kalitoa wapi, alafu maisha yakawa yanakwenda tu, hakuna. Zakaria alipokuta kwa Maryam kuna chakula ambacho yeye hakukiweka, alimuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, Maryam, umepata wapi chakula hiki? Malezi yanakutaka ukikute yule unayemlea ana kitu ambacho wewe hujampa, hoji akitoa wapi? Hoji. Mwanao anakuja na abaya, umetulia tu. Kijana wako wa kiume anakuja na kompyuta, sijui na simu kubwa mkononi, umetulia tu. Ulimwengu huu sio. Muulize mwanao unapomuona na simu kubwa smartphone, mwanangu, mimi hata kiswaswadu sijakununulia, una simu hii kubwa, anna laki hadha, umeipata wapi simu hii? Ndio mlezi anapotakiwa kuwa. Mlezi anafuatilia kile alichokilea. Katika kipindi hiki anaona miujiza hii kwa Maryam. Mzee Zakaria aliona mama Maryam, mama Hanna kapata ujauzito umri ule mkubwa. Haitoshi, Maryam yuko hapa mihrabuni, lakini anapata chakula tena, matunda ya shita anayapata kipindi cha saifu, na matunda ya saifu anayapata kipindi cha shita, lakini matunda yasiyokuwa ya msimu ule anayakuta pale hapo. Zakaria akatumia fursa kule katika sura Ali Imran, Mungu anatuambia hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo ndio Zakaria akamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake, rabbi habli dhurriyatan tayyibatan kama Allah. Kule katika sura Maryam, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Pamoja na uzee ule hakukata tamaa, alichokifanya kamuelekea Mwenyezi Mungu akamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa yeye mzee anapewa bishara na taarifa kwamba utapata mtoto na mtoto huyo mpe jina lake Yahya. Yule yule kageuka tena anamwambia Mwenyezi Mungu, anna yakunu li ghulamu waqad balaghani al-kibaru wa imraati aqir, nitapataje mtoto ya Rabbi? Unaniambia nitapata mtoto sawa, lakini napataje sasa? Waqad balaghani al-kibaru, wakati ukongwe umeshanifika, wa imraati aqir, na mke wangu ni tasa, hajapata mtoto, napataje mtoto? Mungu anamwambia kadhalik qala rabbuka, hivyo hivyo utapata. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Mola wako. Akamwambia Zakaria, kama ndio hivi basi naomba ishara, dalili kwamba Wangu ashapata ujauzito. Rabbi ij'alni aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Naomba ishara kwamba mtoto mke wangu ashakuwa mjamzito. Mungu anamwambia ishara na dalili za kwamba mke wako ashakuwa mjamzito, hutoweza kuzungumza na watu. Unataka kitu, nipe huo msahafu, huwezi, maneno hayaji. Lakini kwa jambo lingine, wadhkur rabbaka kathira wasabbihuhu bil ashi wal ibkar. Huku tasbihi subhanallah yanakuja, la ilaha illa Allah yanakuja, naomba peni hayaji. Alla tukallima nnasa, hutaweza kuzungumza na watu thalatha layali sawia, kwa siku tatu zilizokamilika. Hii ni ishara kwamba wewe sasa mke wako ameshapata ujauzito. Alitumia fursa Zakaria pale alipoona Mungu anaweza kufanya mambo yale ambayo akili ya kibinadamu haikubali. Ndio hii kwa ufupi hapa Allah anatuambia wa Zakaria, na mkumbuke Nabiiullah Zakaria. Mchanganuo utaenda kutafuta kwingine, hapo umeelezwa kwa ufupi. Idhnada rabbahu, pale alipomuita Mwenyezi Mungu Mola wake na kumwambia Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, la tadharni farda, usiniache nikiwa mpweke, mimi sina mtoto na hatimaye sitakuwa na mjukuu, ndio niko hivi hivi. Kwa hiyo naomba uniruzuku nipate mtoto, wa anta khairul warithin, na wewe ndio mbora wa wenye kurithi. Nikiondoka mimi vya kwangu atarithi nani? Sina. Na vya kwangu atasimamia nani? Sina. Naomba unipe mtu atakayekuja kusimamia vitu vyangu. Na ndio maana kule aliomba ghulamu. Maryam yeye alisema anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Zakaria anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibar. Maryam yeye nitapataje mtoto walad? Walad inakubali mtoto wa kiume na mtoto wa kike, yoyote yule anaitwa walad. Walad mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ukitaka wa kiume peke yake kwa ibnu, mtoto wa kike peke yake anakuwa bintu. Lakini walad mtoto wa kiume na mtoto wa kike yote anaitwa walad. Ushahidi wa hayo, rejea aya ya mirathi, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah anakupeni maagizo na maelekezo kuhusu watoto wenu, auladikum, watoto wenu, watoto eh? Halafu mbele anachanganua lidhakari, anastahiki mtoto wa kiume, mithlu hadhi al-unthayaini, mfano wa mafungu fungu la wanawake wawili. Kwa wala anakubali mwanamume na anakubali kuwa mwanamke. Maryam alishangaa, anna yakunu li waladun, ni namna gani mimi nitapata mtoto wala yamsasni basharu, hali ya kuwa sijakutana kimwili na mtu yoyote. Zakaria, anna yakunu li ghulamun, moja kwa moja ghulamu, hakuna mtoto wa kike, mtoto wa kiume moja kwa moja. Sababu Zakaria alitaka mtu wa kuja kurithi mambo yake na kuyasimamia. Akiwa mtoto wa kike ataolewa kwingine, atasimamia mambo ya watu wengine. Banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijali abaidi, watoto kwetu sisi ni wale tuliowapata kwa watoto wetu wa kiume. Ndio akiwa ngonde atakayemzaa atakuwa ngonde mpaka mwisho, lakini akiwa msumi na yeye pia watoto watakaozaa kwa jina msumi. Lakini kama umezaa mtoto wa kike ataenda kujaza ukoo wa watu wengine. Banuna, watoto kwetu sisi hasa ambao wanaendeleza ukoo wetu, banu abnaina ni wale tuliowapata kwa watoto wetu wa kiume. Wa banatuna, ama binti zetu, banuhunna, watoto watakaozaa wao, abnau rijali abaidi, ni watoto wanaonasibika kwa watu wengine wa mbali. Zakaria aliomba mtu akuje kusimamia mambo yake, lazima awe mwanamume. Anna yakunu li ghulamun, namna gani mimi nitapata ghulamu, kijana wa kiume, wakati qad balaghani al-kibaru wa imraati aqim. Na tunarudi wa Zakaria, kumbuka kisa cha Nabiyullah Zakaria, idhnada rabbahu, pale alipomuita Mwenyezi Mungu Mola wake kwa kusema rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, la tadharni fardan, usiniache nikiwa mpweke. 120 hajapata mtoto, anakufa akiwa mpweke. Waqad balaghani al-kibaru wa anta khairul warithin. Zakaria alipata mtoto anaitwa nani? Yahya ibn Zakaria. Yahya ibn Zakaria, ndugu zetu wanamuita Yohana al-Imdani. Yohana al-Imdani wanamuita Yohana Mbatizaji, wanamuita Yohana al-Imdani, Yohana Mbatizaji ni Nabiyullahi Yahya ibn Zakaria.
Yahya wa kuita Yohana. Tayib, wa anta khairul warithin, usiniache nikiwa mpweke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndio mbora wa wenye kurithi. Alipoomba hivyo na yeye Zakaria, fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto hiba. Hiba tunu. Hiba nini ni? Tunu, zawadi. Tukamzawadia, tukampa kama tunu mtoto anaoitwa Yahya. Mtu mzima 120 kupata mtoto, hiyo ni tunu, hiyo ni zawadi. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto, tukamtunukia mtoto anaoitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawjata zawja, wa aslahna lahu zawjahu, na tuka lugha nyepesi ndiko tukamkarabatia, tukamtengenezea, tukamrudishia uzima wake yule mke wake. Aslaha yuslihu ni kutengeneza kitu, kukarabati. Mama ana miaka 98 au 95, 90 na unataraji alikuwa bado anapata ada yake kila mwaka, kila mwezi. Tayib, anapataje ujauzito sasa? Kwa Mungu akamrudishia ile hali yake ya mwanamke, aslahna lahu zawjahu, tukamtengenezea mke wake, tukamrudishia mkewe ile hali ya kuweza kushika ujauzito, aslahna lahu zawjahu. Lakini jambo lingine ambalo halipo hapo, liko kwa mbali linaonekana, tukamtengenezea nani? Zaujahu. Zauja ni nani? Mke wake au mume wake?
Mke.
Zauju. Zakaria alikuwa na mume na mke. Zauju ni mwanamume, zauju ni mwanamke. Mke anaitwa zauju na mume pia anaitwa zauju, ila kwenye mlango wa mirathi zauju mume, zaujatu mke. Katika maeneo mengine zauju mume, zauju mke. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, tulimwambia Adam ishi peponi wewe na mkeo, au na mumewe mkewe.
Wazaujuka. Mke.
Kwa zauju inakubali mume na zauju pia inakubali mke. Na hapa pia Zakaria, waslahna lahu zawjahu, tukamrudishia ule ujana kike wake wa kupata ujauzito yule mkewe ambaye ashafika miaka 90 na ashakonga siku. Innahu, kwa hakika hao niliokutajia wote hao. Kwa nini tuliwakubalia? Maana kila mtume aliyotajwa, wa Ayuba nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, mbele fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Alipokuja Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, mbele fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Na hapo wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, mbele fastajabna lahu, tukamkubalia maombi yake. Kwa nini? Kwa nini walikubaliwa maombi yao? Allah anasema innahum, kwa hakika hao kanu walikuwa yusariuna fil khairati, wanaharakisha wanafanya haraka kutenda mambo mema, mambo ya kheri walikuwa hawachelewei. Mungu aliwakubalia maombi yao kwa sababu gani? Innahum, kwa hakika wao, kanu walikuwa yusariuna, sura haraka, walikuwa wao yusariuna, wanafanya haraka fil khairati, katika mambo ya kheri. Jambo likiwa la kheri, wakiambiwa hawachelewi, wanatekeleza. Haitoshi. Jambo la kwanza wamefanya hivyo kwa sababu gani? Walikuwa wakitenda mambo ya kheri. Alafu pili,
Wanafanya haraka.
wayad'unana raghaban wa rahaban, wanatenda wanafanya haraka katika mambo ya kheri, lakini wayad'unana, na wanatuomba sisi, wanamuomba Mwenyezi Mungu raghaban, kwa kutaraji raghaban, kwa kutaraji kheri zake, kwa kutaraji malipo yake, wa rahaban, na kuogopa adhabu zake. Raghab kwa ghairi ni kutaraji malipo, na raha kwa he kwa kuogopa adhabu. Wanafanya haraka kutenda mambo ya kheri huku wakimuomba Mwenyezi Mungu, wakitaraji malipo Mungu atawapa, na wakiogopa adhabu Mungu asiwape. Kilichofanya Mungu kawakubalia, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban. Nini tunajifunza? Nasi kila siku tunaomba, kila mara tunaomba. Mlango La kheri, kuwa wa haraka kutekeleza hilo jambo la kheri. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Lakini mbili, wayad'una raghaban, na walikuwa wakituomba sisi kwa kutaraji malipo yetu. Maana yake nini? Na wewe unapokaa ukimwomba Mwenyezi Mungu, weka matarajio makubwa kwamba Mungu atakubali maombi yako. Rahaban, lakini pia walikuwa wakituomba hali ya kuogopa adhabu yetu, ogopa Mungu asije akakuadhibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maneno aliyoyasema alisemaje? Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yaqini na uhakika wa kukubaliwa maombi yenu, lakini muombeni raghaban wa rahaba, Mungu anakubali maombi yako. Hawa wamekubaliwa, kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba, wakituomba sisi kwa kutaraji malipo yetu na kwa kuogopa adhabu zetu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kunyenyekea, walikuwa wakinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu huku tunachati, huku tunaperuzi, kuna khushui, kuna unyenyekevu kwenye maombi yako. Mtume anasema katika hiyo hadithi tuliyoisema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu bi anna Allaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na uhakika wa kukubaliwa, lakini eleweni kwamba Mwenyezi Mungu hakubali maombi yanayotoka kwenye nini? Moyo ulioghafilika unafanya upuuzi na mchezo. Wewe una chati, wewe unaongea na mwenzio, amin, pia baadaye amin. Hapo hakuna dua. Muombe Mwenyezi Mungu ukiwa muqin bil ijaba, lakini tambua kwamba moyo wako umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maombi yatakubaliwa. Uwe mnyenyekevu, umeuelekea Mwenyezi Mungu. Na hawa wamekubaliwa kwa sababu wakanu lana khashiin, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Tukiwa tunataka kukubaliwa maombi yetu, wakati unaomba acha mambo ya kipuzi. Muombe Mwenyezi Mungu na uhakika wa kukubaliwa, lakini pia muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wako uko kwenye lile unalolielekea. Leo dua nyingi, maustadhi na masheikhi wanapata hela nyingi tu kwenye madua, lakini hazikubaliwi. Hazikubaliwi. Miongoni mwa sababu zake ni haya, hakuna mambo ya kheri tunaofanya, tunafanya hali ya kuwa hatutaraji. Inawezekana ikawa kweli, inawezekana isiwe. Huna yaqini, muqinuna bil ijaba, lakini pia unaomba moyo pale haupo. Elekeza moyo wako kwenye yale maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia. Mwingine aliyotajwa, wallati ahsanat farjaha, wallati, na mkumbuke yule mwanamama ambaye ahsanat farjaha, aliyehifadhi utupu wake. Fanafakhna fiha min ruhi, fanafakhna fiha min ruhina, tukapulizia kwa mama huyo roho al-Qudsi, tukapuliza roho yetu. Wajaalnaha, na tukamfanya yeye, wabnaha, na mwanawe, ayatan, ni dalili ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lilalamina, kwa walimwengu wote. Hapa tunamzungumzia Mama Maryam ibnatu Imran, mama yake Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ametajwa katika Suratu Tahrim, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Kule katajwa ulimwengu wote na Maryam mwana wa Imran. Allah alipotaja wanawake wema, alipotaja watu wema, alimtaja Mama Maryam. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Allah ametoa mfano kwa wale ambao walioamini imani ya kweli, Mama Asiya bintu Muzahim, mke wa Firaun. Imraatu Firaun, mke wa Firaun, jina lake Asiya bintu Muzahim. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك، رب ابن لي عندك في الجنة، imeanza nini? Rabbi ibni li baitan indaka baitan fil janna, nijengee nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi, niepushe mimi na Firauna vitimbi vyake na matendo yake. Wanajini min alqaumi aldhalimin, niepushe na watu madhalim.
Chini ya nani? Ya mtu mwenye vitimbi, kafiri, lakini mwanamke akawa mwema. Lakini mwingine akamtaja wa Maryama ibnata Imran, na katika waumini wa kweli ni Maryam bintu Imran, mama yake Isa, allati, yule ambaye ahsanat farjaha, aliyelinda aliyezuia utupu wake, hakufanya madhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu. Wenzetu wanamuita Bikira Maria, ahsanat farjaha. Mungu anasema fanafakhna fihi min ruhina, tukapulizia roho yetu. Ndio maana Isa tunamuita ruh abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu aliyezaliwa kwa miujiza tu. Mungu alipuliza roho kwa mama Maryam, alafu yeye Maryam akamzaa. Ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kanat min alqanitin. Na hapa wallati, na mkumbuke yule mama ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi utupu wake, hakufanya maasi. Fanafakhna fiha min ruhina, tukapulizia kwa mama yule roho yetu. Wajaalnaha, na tukamfanya yeye mama Maryam wabnaha, na mtoto wake, ayatan, ni dalili za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lilalamina, kwa viumbe wote. Mama Maryam ni dalili kwamba Mungu yupo. Mtoto ili kuzaliwa, sisi tulivyo sasa hivi, mtu anazaliwa kwa njia ya kibiolojia. Baba anakutana na mama, yale maji ya baba yanakaa katika mfuko wa uzazi kwa muda wa siku kadha, ikiwa nutfa, halafu baadaye inakaa kwa siku kadha inageuka alaqa, inakaa baada ya muda kadha inageuka kuwa mudgha. Kwanza inakuwa tone, muda manii, halafu inageuka kama damu iliyoganda na inaning'inia, halafu baadaye inageuka kama nyama iliyotafunwa na kutemwa. Mudgha, nyama iliyotafunwa na kutemwa, sio nyama tu, nyama iliyotafunwa kisha ikatemwa, ile ndio inaitwa mudgha. Si ndio? Nyie mnatufundishaga kwenye nahwu na wadhi ajidi mudgha ta'am, si ndio hivyo? Madgha yamdghahu, ametafuna anatafuna. Kwa hiyo inakuwa nyama ile mudgha, halafu baadaye inaanza nutfa, halafu alaqa, halafu mudgha, halafu inageuka mfupa, halafu wakasawna al'idhama lahman, ile mifupa tunaivisha nyama nyingine. Lahman, so allahma, kasawna al'idhama lahman, ile mifupa tunaivisha nyama nyingine, ndio hii minofu tuliokuwa nayo leo. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha hapo tunamtengeneza, tunamwanzisha kiumbe mwingine, ndio tuliokuwa nayo sasa hivi hapa msikitini, anakaa au anaongea au anasikiliza. Sawa? Kwa lile tukio la mama Maryam kuzaa bila ya kukutana na mwanamume ni aya, ni dalili tosha kwamba Mungu yupo, kama alivyoweza kumuumba Adam bila ya baba wala mama, kisha akamuumba Hawa kukiwa na mwanamume tu bila ya mwanamke, na hapa akamuumba Isa akitoka kwa mwanamke tu bila ya mwanamume. Ukitaka waliotoka na mwanamume na wanawake ndio sisi humu tulioko msikitini. Lakini pia na yule Isa mwenyewe kuzaliwa bila ya baba, nayo pia ni dalili kwamba Mungu yupo na ana uwezo wa kufanya lolote. Maana Mungu anasema waja'alnaha, tukamfanya mama Maryam wabnaha, pamoja na mtoto wake, ayatan. So ayataini
Ayat.
ni aya, lile tukio moja tu, ni dalili moja tu. Ule usiku na mchana ndo ayataini, zile dalili mbili. Lakini mama Maryam yeye kama yeye kuzaa sio aya, sio dalili ya kuwepo kwa Mungu, kwa sababu sio wote tumezaliwa. Na Isa kuzaliwa peke yake sio kuzaliwa kwenye muundo huu kunatengeneza ayatan, dalili tosha kwamba Mungu yupo lilalamina, kwa walimwengu wote. Labda yule kichwa ngumu aliyoamua tu kwa Mwenyezi Mungu ndio ataamua yule, badala ya kuona dalili Mungu anaweza kila kitu, ataamua kumwita yule mtoto wenyewe ndio Mungu. Lakini pale Mungu alitaka kuonesha ule uwezo wake, amemtengeneza Adam bila ya mwanamke wala mwanamume, kamtengeneza Hawa akiwa na mwanamume tu bila ya mwanamke, kamtengeneza Isa kutokana na mwanamke tu bila ya mwanamume. Mungu ameonesha uwezo wake kwa walimwengu wote. Mwisho kwa leo, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ndio hapo mwisho, sio au hapo ndio hapo. Kwa hakika huu umma wenu huu ni taifa moja. Inna hadhihi ummatukum Ummatan wahida, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, kwa hakika huu umma wenu taifa moja tu. Tofautianeni hapa na pale, mtatofautiana kwenye furuu, kwenye matawi, lakini misingi ni mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi ndio Mwenyezi Mungu Mola wenu, hivyo faabuduni, niabuduni mimi tu na msiabudu kingine chochote. Faabuduni, niabuduni mimi tu na msiabudu kingine chochote. Kwa hiyo tumetoka tulikotoka mpaka hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kumuonesha tu ule uwezo wake kwa kupitia wale mitume, anaweza kutufanyia nini. Mungu anatutaka tukiwa na matatizo tunyenyekee kwake yeye, tukiwa na magonjwa na maradhi tunyenyekee kwake yeye, kama alivyofanya nani? Ayubu alayhi salatu wassalam. Tukiwa tumekumbwa na mazonge, tumekumbwa na misukosuko na misongo ya mawazo, tunyenyekee kwake yeye kama alivyonyenyekea nani? Yunus ibn Matta. Tukiwa tuna majambo tunayatamani, lakini uwezo wake wa kibinadamu ni kweli kibinadamu haliwezekani, tuelekeze kwa Mwenyezi Mungu, kwake yeye yote yanawezekana. Katika kuthibitisha yote yanawezekana yote, kamuumba Isa, hakuna baba kupitia mama tu. Kwa hiyo tukifanya lolote lile tukumbuke kwamba yeye yupo na tumwabudu yeye peke yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, inshallah, baada ya shekhe wetu Sheikh Ali Mwera kuwasilisha aya hizo kwa ufundi mkubwa na utaalamu, kuonyesha kwamba huyu ni mwalimu ambaye yuko darasani anasomesha, si vijana wake. Sasa itakuwa ni wakati wetu wa maswali. Maswali yetu ni matatu kama ilivyo utaratibu wetu siku zote, na maswali haya huwa ni bora yawe ndani ya mada husika, aya ya 83 hadi aya ya 92 kwa mujibu wa aya ambayo shekhe ameziwasilisha. Kwa swali upande wa kulia, kama lipo kwa shekhe, tunakuja katikati, tunakuja mwisho. Anza kulia mwalimu, unajua msomaji nani upande wa kulia kuna maswali kwa shekhe? Haya, moja kwa moja katikati. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Shekhe, mimi swali langu ni la kilugha. Hapa kwenye hizi aya tulizoanza, tumeanza na wa Ayuba alafu tukafika wa Dhannuni. Kwenye Dhannuni ulikadiria kwa maana wadhkur, na hii Dhannuni ulisema ni katika asmaul khamsa. Sasa nilikuwa nauliza tu kwenye irabu, kwa sababu tukikadiria wadhkuri itakuwa ni mafuuli. Sasa imekuja wa Dhannuni ambao kwamba ni kwa alif.
Yeye swali lake liko kwenye upande wa lugha zaidi. Zote toka tulipoanza wa Ayuba wadhkur, wa Ismaila wadhkur, wa Dhannuni wadhkur, na hasa ulijikita kwenye Dhannuni baada ya kujua kwamba hizo ni mafuuli mbili zote haya. Lakini Dhannuni hizo ni asmau sita. Asmau sita zinakuwa au asmau khamsa kama tulivyozoea, zinakuwa marfu'un wa alamatu raf'ihi dhamma, mansubun wa alamatu nasbihi, afwan, marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan 'an dhamma, mansubun wa alamatu nasbihi alif niyabatan 'an alfatha, majrurun wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan 'an alkasra. Ibn Malik anasema warfa'a biwaw wansibanna bil alif wajrur biyai ma min alasma'i asl bidhaka dhu in suhbatan abana walfamu ayyun mim mim bana abun akhun ahun abun akhun hamun kadhaka wa hanu والنقل في هذا الأخير أحسن وفي أب وتالييه يذكر وقصرها للناصرين أشهر وشق ذا الإعراب في ضمها لا إذ جاء أخ أخي لك اعتلى. Al-asma'ul khamsa au kama tunavyoita al-asma'u sita yanakuwa marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu, abuhu akhuhu, ndio hivyo. Katika hayo dhu mali, dhu jahin, na yanakuwa mansubu na alama nasbihi al-alif, raaitu abaka, raaitu akhaka, madahtu dha mali, na yanakuwa majruru wa alamatu jarrihi al-ya, marartu bi akhika, nadhartu ila dhi malika. Kwa dhu ni katika asmau as-sita. Allahumma illa ukiyatumia al-asmau as-sita wal asmau al-khamsa majra al-maqsur, unaruhusiwa Kuyatumia hayo majra almaksuri kama unavyofanya ismu almaksuru, kwa marfuu wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala al-alif, mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al-alif, majrurun wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala al-alif. Na katika hilo amesema mshairi wa Kiarabu, inna abaha wa aba abaha kad balagha fil majdi ghayata. Inna abaha, aba ismu inna, ukiifanya katika lughatul itmami ingekuwa mansubun wa alamatu nasbihi alif niyabatan an al-fatha, ndio hivyo. Tayib, wau harfu atfi wa aba mantufun ma'tufun ala aba ile ya mwanzo, wal ma'tufu ala al-mansubi mansub. Lakini mbele wa aba lughatul itmami ingekuwa wa aba abiha, inna abaha wa aba abiha, kwa hakika baba yake huyu mwanamke na baba wa baba yake, kwa maana babu yake, ingekuwa wa aba abiha, ingekuwa wa aba abaha. Hiyo inaitwa lughatu qasri. Majina haya unayafanya kama ismun maksuru. Ile ya kwanza inaitwa lughatu al-itmami, jaa abuka raaitu abaka marartu bi abika. Lughatu al-qasri, jaa abaka raaitu abaka marartu bi abaka. Alafu kuna lughatu naqsi ambayo hii ni mara chache kuitumia, inakuwa jaa abuka raaitu abaka marartu bi abika, bila zile herufi kuziweka, na hii inaitwa lughatu an-naqsi. Anasema bi abi iktada aliyun fil karam wa man yushabihu abahu fama dhalam, sio bi abihi, kasema bi abihi iktada aliyun fil karam wa man yushabihu abahu wa man yushabihu abahu fama dhalam. Kwa hiyo dha ni katika al-asmau sita au kama tulivyozoea al-asmau khamsa. Ikiwa marfuu inakuwa dhu, mansubu inakuwa dha, na majruru inakuwa dhi. Wa dhannuni wa dhu dhannuni. Wallahu a'lam.
Asante. Watu waliovaa siku nyingine. Naam, swali nyingine katikati ilikuwa la kiilmu, swali nyingine. Haya, kushoto, sogea Sheikh. Sheikh Juma upo?
Sawa. Swali langu liko wallati ahsanat farajaha fanafakhna fiha min ruhina, katika Suratu Tahrim imekuja fanafakhna fiha, lakini na swali la mwisho hapo hapo, tunaona kuzaliwa kwa Nabii Allah Isa ilikuwa ni Mwenyezi Mungu kutia neno lake kwa Bi Maryam bila ya mume, maanake alizaa. Siku hizi kuna ile teknolojia imekuja, mwanamke anapandikizwa mbegu, yani sio kwamba mwanamume anakuwa kwa mwingine mwanamke, isipokuwa zinachukuliwa mbegu alafu zinapandikizwa kwa mwanamke, baadaye anapata ujauzito. Hiyo imekaaje?
Mtu ana maswali mawili yote yamekaa katika aya ya mwisho. Aya ya mwisho tuliyosoma leo, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina. Ndivyo aya kama hii inapatikana katika sura At-Tahrim, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Hapa fiha kule fihi, tofauti yake nini? Tofauti yake ni unachunga kinachozungumziwa. Hapa tunazungumzia Maryam yeye mwenyewe, sawa. Wallati, na mkumbuke yule mwanamama ambaye ahsanat farjaha, aliyejitunza, aliyehifadhi utupu wake, hakufanya uzinifu. Alafu fanafakhna fiha, fanafakhna fi Maryama, tukapuliza kwa Maryam min ruhina. Na mili ya lugha ya kawaida tunaita mili ya zaida, kwenye Qur'ani hakuna kitu hivi, lakini mili ya zaida, fanafakhna fiha ruhana, mili ya zaida. Maana irabu yake ikija inakuwa min harfu jarri zaida, na ruhina ruhi inakuwa maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala akhirih mana'a min zuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati al-harf al-jarri, biharakati harf al-jarri zaid. Si haya kuhusu hayo, lakini fiha tumemzungumzia nani? Maryam, tukapulizia kwa yule Maryam min ruhina. Kule katika sura At-Tahrim, fanafakhna fihi min ruhina wa Maryam ibnata Imrana, na Ibnata Imran wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun wa Maryama ibnata Imran. Na pia tumetoa mfano wa waumini mama Maryam binti Imran. Maryam allati ahsanat farjaha, Maryam ambaye alijitunza na akauhifadhi utupu wake. Fanafakhna fiha au fihi fi farjiha, kule fi Maryama na hapa fi farjiha. Fanafakhna fihi, tukapuliza katika huo utupu wake aliohifadhi, biruhina, kule yule Maryam mwenyewe tukampulizia biruhina. Kwa hakuna tofauti ila tofauti ya siyaku ya yale maneno yaliyokaa. Hilo tunapo. Lakini la pili likawa tumeona kwamba Maryam amemzaa Isa kimiujiza na Mungu kukamilisha ule uwezo wake. Alimuumba Adam bila ya kuwepo mwanamke wala mwanamume, na akapatikana mtu anayetembea. Akamuumba Hawa akiwepo mwanamume tu, hakuna mwanamke. Akamuumba Isa akiwepo mwanamke tu bila ya kuwepo mwanamume, na akaumba watu waliotengenezwa kutokana na mwanamume na mwanamke, ndio sisi ulimwenguni. Swali lake akasema, sasa hivi teknolojia ipo, mwanamama hakutani kimwili na mwanamke, mwanamama hakutani kimwili na mwanamume, lakini kuna kupandikiza mbegu na mtoto anazaliwa.
Yeah.
Naam, ndio hivyo hivyo. Lakini hizi mbegu hizi zinapatikana wapi?
Kwa mwanaume.
Kwa mwanamume. Kwa hiyo mtoto anapatikana kutokana na mwanamume na mwanamke. Njia tu ya kufika katika rahim ndio ilobadilika. Lazima zile mbegu zitaenda pale zitachanganyika na kadha na kadha, kwa sababu tunamuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima mbegu za baba ndizo zitakazokwenda kutengeneza yule. Lakini kwa Isa hakuna baba kabisa kabisa, ndio tofauti yake. Kule kwa Isa sio kama ilichukuliwa mbegu ikatumbukizwa kwa Maryam. Muundo Mungu alivyoumba kila kitu, amekiumba zaujaini ithnaini, jike na dume, kila kitu unachokijua wewe. Kakiumba jozi, hata viatu jozi, pea, kuna cha huku lazima kiwepo na cha huku, ndio maisha ya dunia. Hata miti lazima liwepo tawi dume na linakuwaga moja tena dogo, halafu lile ndio linaotoa mbegu inaenda kwenye majike. Mungu anasema wa arsalna riyah lawaqihu, tunaupeleka upepo, kazi yake ni kupandikiza mbegu katika matawi jike. Ndio sisi tunakula yetu. Kwa kupatikana kwa mtoto ni lazima ipatikane mbegu ya baba, halafu hii mbegu ndio inayotengeneza mtoto, ikienda wapi? Kwenye mfuko wa uzazi wa mama. Sasa imefikaje? Imefika kwa kupigwa sindano, imefika kwa kufanya chochote, lakini mbegu ya baba ilitolewaje? Ilitolewa kwa njia yoyote, lakini mbegu ya baba ndio inayopeleka mtoto pale. Muujiza unakuwa wa kuumbwa mtoto, ila ya baba haupo. Lakini kwa Isa hakuna kabisa baba, ndio maana ikawa muujiza. Wallahu a'lam.
Inshallah, na imani tumemaliza maswali yetu eh? Bado moja. Bado sawa. Ndio namba hiyo.
Shekhe, mimi sio swali, nilikuwa naomba msaada wako urudie zile tanwini zile tatu zile na ani, ili nipate kufahamu.
Lakini huko tunajua muda wetu umeisha. Mwisho wetu ni saa 8:30, sasa hivi tumeshakula dakika 8. Kwa ufupi, tanwini ziko kuu ni tatu. Tanwini ya kwanza inaitwa iwadun anil jumla, tanwini inayokuja badala ya sentensi iliyoondolewa, na hii inapokuja kunakuwa na neno idh. Ile neno idh likiwekwa tanwini, tanwini hiyo ni badala ya neno sentensi nzima iliyoondolewa. Wailun yawma idhin lilmukaththibin. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Hii hapo maana yake kuna sentensi iliyoondolewa, badala yake ikawekwa tanwini. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idh balaghatil ruhul hulquma tanzurun. Imeondolewa ile balaghatil ruhul hulquma, yote imeondolewa ikawekwa idhin. Inaitwa tanwini iwadan an madha? An jumla. Ya pili ni tanwini iwadan an kalima. Tanwini imewekwa kwa neno zima lililoondolewa. Baada ya kuondoa hilo neno, nafasi yake ikawekwa tanwini. Na hii mara nyingi inakuja kwenye kullu na kwenye baadhi, kwenye kullu na kwenye baadhi. Kullun ba'dhun, ukiona hizo ujue kuna neno hapo limeondolewa. Msemaji mmoja wa Kiarabu akasema dayantu arwa, arwa ni jina la mwanamke wa Kiarabu. Dayantu, nimemkopesha Arwa. Bibi Arwa Famatalat ba'dan wa addat ba'dan, asili yake famatalat ba'da daini wa addat ba'da daini, kwa kuondolewa ile adaini, famatalat ba'dan, akachelewesha, hakulipa kwa wakati sehemu ya lile deni, wa addat, na akatekeleza kwa wakati wake, ba'dan, sehemu ya lile deni. Baada ya kusema ba'da daini, ikaondolewa ile daini, ikawekwa ba'dan, famatalat ba'dan wa addat ba'dan. Hiyo iwadan an madha? An kalima. Na ya tatu ni ile iwadan an harfi, tanwini inakaa badala ya herufi iliyoondolewa, na hii inakuwa katika ismun manqusun, ismu manqusun katika sehemu ya rafu au ya jarru, sehemu ya rafu au sehemu ya jarru. Daa yad'u, ismu fa'il yake inakuwa dai, inakuwa na yeye mwisho eh. Rawa yarwi, ismu fa'il yake inakuwa rawi. Qada yaqdi, ismu fa'il yake inakuwa qadi. Sehemu ya rafu na sehemu ya jarru hizi yeye huwa zinaondolewa. Da'in, rawin, qadin. Ile tanwini ya pale imekaa badala ya herufi iliyoondolewa. Na katika hii Allah anasema faman khafa min musin janafan au ithma, mtu atakayehofia kutoka kwa musin, neno lake lilikuwa ausa yusi musi, ikaondolewa ile yeye ikawa musin. Tanwini hiyo inaitwa tanwini iwadhan anil harfi. Hizi ndio tanwini mama, lakini zipo nyingine, tanwini tarannum, tanwini ghali, hizi zinaingia mpaka kwenye vitendo, mpaka kwenye harfu na mengineyo. Azifa tarahulu baina anna rikabana lamma tazul birihalina wa kaan qadin. Hiyo hapo wa kaan qadin, kwenye qadi nako imeingia, lakini hizo zinaitwa tanwinu tarannum na tanwinu ghali, hizo zinapatikana kwenye nyimbo, kwenye mashairi, lugha nzuri kwenye mashairi. Kwa hiyo Allahu aalam, sisi hatupo kwenye matanwini, tuwie radhi tunapogusa. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, inshallah kesho tuje na madaftari na kalamu wale wasomi. Mimi nasikitika hapa, sina karatasi hapa, lakini inshallah mimi Sheikh Bwela na mudu nitakuwa kidogo ni sana. Kwa kesho tunaye Sheikh tena, alhamdulillah atakuwa naye Mungu apenda. Mwenyezi Mungu amwafikishe atupe siku tatu aliyokuwa nayo. Kwa kesho darasa itaendelea biidhnillah.